Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kwanza niweke wazi kuwa michezo mingi ambayo imekuwa hazionekani kutumika ni michezo ambayo inahusisha shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye Champions League hususan, kwa sababu msimu huu timu zote za Tanzania zimekuwa zikishiriki upande huo. Kwa hivyo huko sijaona zikitumika, lakini kwenye upande wa kimapato sijui mkakati ukoje kwa wizara ambao ndo wanamiliki uwanja, kwa nini hawatumii kama platform hiyo kwa ajili ya kutangaza? Kwa sababu si tu peke yake kwa ajili ya kutangaza labda ligi husika inayotumika hapo na wadhamini wa ligi husika, lakini ingewezekana kuwa ni chanzo cha mapato kwa kutangaza vitu vingine ikiwemo utalii wa nchi yetu. Vivutio ambavyo vipo katika nchi yetu vingeweza kupita pale, kwa sababu mchezo wa football umekuwa ukifuatiliwa sana na football la Tanzania limepanda, yani soka la Tanzania limepanda kwenye kiwango ambacho sio Tanzania peke yake inafuatilia na sio tu Afrika Mashariki inafuatilia, hadi nchi zingine ambazo ni za bara la Afrika, lakini pia hata nchi zingine za nje ya bara la Afrika wamekuwa wakifuatilia. Athari ni kama hizo, kutokuwa chanzo cha mapato ni athari kubwa, lakini pia sioni ukisasa. Unajua soka linapobadilika ni kuanzia teknolojia, ndio maana kuna VAR siku hizi, kuna goal line technology na vitu vingine. Usasa unatakiwa uwepo. Kuweka mabango ya mbao pale katika mechi kubwa hasa zinazohusisha Champions League, bara la Afrika kabisa linatazama hapo, alafu siku ambayo tunacheza mechi ya kawaida ama dabi tu inatumika LED screen kwa ajili ya matangazo na vitu vinginevyo, naona haiko sawa. Tuna jambo tunapaswa kufanya hapo, na sidhani kama viwanja vingine inatumika LED screen alafu cha kwetu hakiwezekani kutumika. Ukiangalia uwekezaji huu umetumia fedha nyingi, na nafikiri sasa ile fedha inahitaji return, na return ni kama hivyo kwenye matumizi sahihi ambayo ni chanzo cha mapato.
Moja kati ya maboresho makubwa ambayo yamefanyika kwenye uwanja huu ni uwepo wa zile screen LED. Sasa kitendo cha kutumika kwenye mechi moja, mechi moja hamna, sidhani kama ni sahihi, kwa sababu mechi ambazo zinachezwa hapa sasa hivi zinafuatiliwa sana. Yaani achana na ligi yetu, lakini mashindano ya kimataifa, lakini pia hata kuna baadhi ya timu zinakuja kuutumia uwanja. Kwa hiyo uwepo wa zile LED pengine ni moja kati ya kigezo ambacho kinawavutia timu nyingi, timu mbalimbali hapa Afrika kuja kucheza hapa. Kwa hiyo unapozungumzia maboresho, unapozungumzia vivutio, unaweza ukadharau kitu kimoja ukaona kitu labda pichi, ukaheshimu pichi, ukaacha LED ukaona zinatumika leo kesho hazitumiki. Hicho kinaweza kuwa ni kigezo ambacho mtu akaona, kwa nini hizi zinatumika hazitumiki? Kile ni kitu kikubwa sana kwa wenzetu ambako wamepiga hatua. Zile screen za matangazo zile pembeni ni kitu kikubwa, kwa sababu pale tangazo likipigwa pale, likiwekwa pale, likipita, linakuwa yani ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo kama inaonekana kama zile zinatumika LED zinatumika mara kwa mara, maana yake sasa itavutia timu nyingi kuja hapa kucheza hapa, lakini pia itavutia wawekezaji wengi kutangaza pale, na mpira ni pesa. Kwa hiyo kile ni kitu muhimu sana, kile ni kitega uchumi ambacho kinaweza kikaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho na shauri ni kwamba zitumike kwenye kila mechi, tena sio tu mechi, hata Mamelodi wanakuja hapa, Al Ahly wanakuja hapa kwenye training, ziwekwe zile, ziyapite matangazo. Mimi naamini kwa sababu wao watakuja, watapiga picha, watachukua videos, zitafika mbali. Kwa hiyo natamani kuona inatumika hata kwenye training za timu kubwa kubwa.
Nafikiri kwenye upande wa changamoto wahusika wao ndo watu sahihi zaidi kueleza changamoto nini, na nikimaanisha wahusika wa uwanja wa Benjamin Mkapa, wao ndio wanaweza kueleza nini sababu ya baadhi ya mechi LED kutokutumika na baadhi ya mechi LED kutumika. Lakini overall ni jambo zuri, kwanza na promote uwanja kuonekana ni mzuri kwenye kiwango cha kutumika kwenye hadhi ya kimataifa, kwenye michuano ya CAF na michuano mingine mikubwa ambayo uwanja huo unaweza kutumika kwa wakati husika. Ikiwa ina nyakati tofauti tofauti za kutumika kwake, inaashiria kwanza kutokuwa na weledi, kutokuwa na kwenda na usasa wa mpira wa miguu, kwa sababu LED perimeter kwanza zinarahisisha yale matangazo kuonekana kwa urahisi, kwa sababu yanapita kwenye njia ya kielektroniki. Tofauti na mabango ya kawaida ya stika hizi za kubandika, kuna muda unaweza usione, changamoto za hapa na pale, bango kudondoka, mchezaji akiruka ama mpira wa kugonga bango linadondoka, lakini LED ziko pale, yani hata iweje zitaonekana, matangazo yataonekana kwa usahihi. Mimi nashauri wahusika warekebishe hilo swala, zitumike kwenye mechi ambazo zinachezwa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Inajenga picha nzuri sana, tunaenda na usasa, teknolojia inakuwa kubwa, uwanja unakuwa unatumika kwenye hadhi ya kimataifa.